Zote unaweza ukawa umeweka maandishi lakini anaweza akawa ni makubwa au yakawa madogo kuliko ulivyokuwa unatarajia. Na ndio maana katika video hii nataka nikuonyeshe ni jinsi gani tunavyoweza tukacheza na text tool kwa undani zaidi ili tuweze kunyumbua nyumbua maandishi yetu ambayo tumeyaweka. So ukisha select haya maandishi kama hivi, ili uweze kuedit au kubadilisha kitu inabidi udouble click kama hivi, au unaweza ukaenda ukaselect alafu ukaenda kwenye text tool ukabonyeza hivi, kwa hapo unakuwa umeselect. Lakini juu huku kuna hii command panel. Hiki ni kitu kikubwa sana au ni cha muhimu sana sana katika Adobe InDesign, kwa maana katika kazi zako zote kwa 80% utakuwa unacheza huku, na ndio maana sijaizungumzia hivi kwa sababu nataka nizungumzie kila tutakapo select tool tofauti tofauti. Kama unavyoweza kuona, ukisha select sehemu ya kuedit, umeona kuna vitu, kuna sehemu hii unaweza ukaona A, manake ni character formatting control, yani tuna control au tunatawala herufi moja moja. Ninavyosema herufi moja moja namaanisha labda T, A, N, G, U na kadhalika. Lakini tukibonyeza chini yake tunatawala paragraph, manake tunatawala tunaita aya. Umeona? Kwa hiyo nitaenda kwenye character kwanza. Unaweza ukaselect, yani ukazichagua hizi zote. Unaweza ukabadilisha aina ya font, ambako font unaweza ukaenda hapa ukabadilisha ukachagua unayotaka, kwa mfano hii, umeona, au unaweza ukabadilisha mfano ukaweka hii. Lakini pia kuna sehemu ya kubadilisha size ambayo ni hapa. Kwa mfano nataka niweke size ambayo ya 9 kama hivyo. Lakini pia unaweza ukaenda ukatanua hivi, umeona, ka select tena. Unaweza ukaenda sehemu ya kuweka vitu kama all caps, yani herufi zote ziwe kubwa, maana ukibonyeza hapa herufi zote zinakuwa kubwa, umeona. Au unaweza ukafanya iwe superscript, yani vile vidude vya juu vinavyokaa vindishi vile kama tunavyoandika tarehe, au tunaweza tukaweka lower script kama hivyo, na tunaweza tuka underline kama hivyo, zinakuwa zimepigiwa mstari, umeona. Lakini pia tuna sehemu ya kutanua maandishi. Kwa mfano hapa tunatanua maandishi sentence by sentence kwenda chini. Kwa mfano nikiweka hivi, unaweza ukaona kunakuwa na nafasi kati ya sentence moja na sentence nyingine, lakini mara nyingi nashauri weka auto, yani 13, au unaweza ukaenda hapo ukachagua labda 12 kama hivyo, lakini weka auto. Kingine ambacho ni cha muhimu, kuna kutanua maandishi kwenda kushoto na kulia. Kwa mfano ukiweka 100 hivi unaweza ukaona herufi moja moja zinaachana sana kati ya neno na neno, na ukiweka hivi basi zinabanana. Kwa mara nyingi sana utaweka 0 kama hivyo. Lakini pia sehemu nyingine ni hapa. Hapa maana yake tunatawala rangi ya maandishi. Kwa unaweza ukaweka katakewe nyekundu, umeona kama hivi, unaweza ukaona kwa mpaka double click ndipo utakapoweza kuona rangi iweze kubadilishwa. Unaweza ukaweka hivi kama hivyo, umeona. Lakini pia vipo vitu vingi sana, lakini mimi nitakufundisha vitu vile ambavyo ni muhimu tu. Lakini pia tuna sehemu kama hivyo ya rangi, lakini pia tuna sehemu ya stroke. Kama unataka utumie stroke basi unaweza ukatumia stroke, mfano kawa kama hivi, unaweza ukaona hivi. Lakini kwa project kama hii sipendi kutumia stroke, nitaweka none, maana yake kuiondoa, umeona vitu kama hivyo. Lakini pia tuna sehemu kama hivyo nasema ya paragraph, ambapo tunaweza tukalaini center kama kwenye software nyingine, maana yake maandishi yatakuwa yanakaa katikati na kusambaa kwenda kushoto na kulia. Lakini pia tuna sehemu ya kualign left, kuna ku justify kama hivi kama kwenye software nyingine, umeona. Lakini pia kuna vitu kama kubold, inajulikana kabisa. Ukitaka kubold unaenda kwenye character hapa, afu unaenda kwenye family font, unaweka bold kama hivyo.
au ukitaka iwe bold italic, au ukitaka maandishi yawe makubwa zaidi kama hivyo unavyoweza kuona. Kwa kuna vitu vingi sana vya kucheza navyo katika hii panel hii ya text tool. Kadri tunavyozidi kwenda mbele tutaweza kuona mambo mengi zaidi. Sasa tujifunze ni jinsi gani tunavyoweza kuplace picha katika document yetu ambayo tumeitengeneza. Kwa mfano tuassume hii ndo document yetu. Ni tulijifunza katika sehemu iliyopita jinsi gani tunaweza kuset size. Kwa nitapunguza size ili nipate sehemu ya kuweka picha. Sasa kuna njia tofauti tofauti za kuweka picha. Njia ya kwanza ni kuweka place, alafu nitaenda kwenye picha. Mfano nitaenda kwenye folder la picha ambayo nataka kuiweka. Kwa mfano nataka niweke hii bendera ya Tanzania. Nita double click. Sasa unaweza ukaona hapo ukiangalia katika kamshale yako ka mouse kanaonyesha kwa alama ya vidoti doti, maana afu kama pembe tatu. Hii inamaanisha kwamba inabidi uchore shape kwamba picha yako ianzie wapi mpaka wapi. Kwa hiyo nitachukua nitachora hivi mpaka hivi. Sasa uzuri wa Adobe InDesign ni kwamba unavyo place picha kama hivi inakuwa tayari imeshatengeneza shape yake na picha iko ndani. Tutazungumzia mbele zaidi jinsi gani tunavyoweza kucheza na hizi shape. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ni kwenda kuchora box kama hivi. Kisha ukishachora box kama hivi, kabla hujaenda sehemu yoyote, basi utaenda place, afu utaenda uta double click hii. Kwa hiyo unaweza ukaona ile picha inakuwa ndani ya hiyo shape yetu. Umeona, unaweza undo, tena. Lakini sio tu box, unaweza ukatumia hata duara. Kwa mfano unaweza ukachora duara, ukashikilia shift nipate duara ambalo ni sahihi urefu na upana. Kabla sijabonyeza sehemu yoyote, basi nitaenda kwenye place. Kisha kwenye place nitachukua sasa picha yangu hiyo. Kwa unaweza ukaona ipo ndani hiyo. Labda niende place picha nyingine ambayo ni ndogo ndogo kidogo, labda hii. Unaona, nitaenda place, nitatafuta picha ndogo kama hivyo. Kwa unaweza ukaona picha yetu imeenda direct, ni moja kwa moja kwenye ile shape ambayo tumeweza kuichora. Kwa hivyo ndivyo tunavyoweza kuweka picha. Hiyo ni njia ya pili. Lakini njia ya tatu ni kuchora frame hiyo ambayo pia nayo unaweza ukaweka picha ndani yake. Kwa mfano unaweza ukasema nataka niweke picha hii, kwa inakuwa direct, inakuwa imeshaingia ndani kama hivyo.